Leo tutaenda kuangalia sana vipengele vinavyohusiana na maamuzi. Katika kitu ambacho unapaswa kuombea sana ni eneo la maamuzi. Watu wengi tunajisahau sana inapofika wakati wa kufanya maamuzi, hatumshirikishi Roho Mtakatifu. Maamuzi unayofanya yanaweza kagharimu maisha yako, na maamuzi unayofanya yanaweza kaondoa kila ulichonacho mkononi mwako. Unaweza ukafanya maamuzi ya biashara ukiwa umefanikiwa sana, lakini kupitia maamuzi ambayo unafanya hata ule mtaji ulionao unaweza kuondoka. Na ndio maana adui anapenda sana kushika eneo la maamuzi. Anajua akishika eneo la maamuzi ameshashika maisha yako, ameshashika destiny. Sasa kuna vitu ambavyo adui anaweza kavifanya kwenye eneo la maamuzi ili kuzuia maamuzi yako. Cha kwanza ambacho adui anaweza kakifanya, adui anaweza akapofusha ufahamu wako. Ufahamu unaweza kuwa blinded. Kwa hiyo kila ambacho unakitazama au kitazami kwa mtazamo wa Mungu, unakuwa unakitazama kwa mtazamo wa nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kama una Biblia hapo ulipo, naomba ufungue kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Nitaenda kusoma neno la Bwana kama alivyoandikwa kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Haya ni maombi ya Paulo, anawaombea kanisa la Waefeso. Maombi ya kwanza anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Alafu ombi la pili ambalo anaombea anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri. Biblia ya Kiswahili imesema macho ya mioyo, lakini katika Biblia ya Kiingereza imesema the eyes of your understanding. Maana yake ufahamu una macho, kama ulikuwa ufahamu hichi kitu. Na macho ya ufahamu kuna makundi mawili ya watu. Kuna watu ambao macho yao ya ufahamu yana nuru na kuna watu ambao macho yao ya ufahamu yana giza. Ndio maana Paulo alikuwa anafahamu hii changamoto, anawaombea kanisa la Waefeso, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, kwa sababu alijua hawa watu kuna aina ya maamuzi ambao hawawezi wakafanya kwa sababu giza limekaa kwenye fahamu zao, kwa sababu giza limepiga upofu fahamu zao. Na wakati unafanya maamuzi, kama ufahamu wako umepigwa upofu, au kuna baadhi ya vitu ambavyo huwezi kuviona, utakuja kuviona baadaye ukiwa unajuta. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutolee mfano wa mtu ambaye katika Biblia alikuwa amepigwa upofu kwenye ufahamu wake. Tenda kumtumia Lutu. Tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 10 hadi wa 11. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 10 hadi wa 11. Nitasoma neno la Bwana kama alivyoandikwa. Neno la Bwana linasema, Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote ya Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Neno la Mungu linazungumza kwa habari ya watu wawili. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim na kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Lutu. Hawa watu wawili walikuwa wanatofautiana katika namna ya kutazama. Neno la Mungu linasema Lutu akainua macho yake akaliona bonde la Yordani, na hili bonde la Yordani lilikuwa Sodoma na Gomora, lilikuwa linavutia sana kwa mtu mwenye mifugo, lilikuwa lina maji kwa mtu ambaye analima, lilikuwa lina maji. Kwa hiyo sio rahisi kugundua kwamba Sodoma na Gomora baadaye inaweza ikaangamizwa. Lakini mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuona, Ibrahim aliona zaidi ya lile bonde. Ibrahim aliona zaidi ya lile bonde. Ndio sawa sana saizi kuna biashara au unatakiwa kuona mbali zaidi ya tofauti unavyoona. Kuna vitu ambavyo vimejificha wakati ulikuwa unafanya maamuzi ambapo huwezi ukaviona. Ndio kilichotokea kwa Lutu. Neno la Mungu linasema akajichagulia, sio Mungu akamchagulia. Akajichagulia. Lutu akajichagulia biashara, Lutu akajichagulia fursa, Lutu akajichagulia mke, Lutu akajichagulia mme, sio alichaguliwa. Nataka nikuoneshe tofauti kati ya Ibrahim na Lutu. Naomba usome kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14. Sura ya 13 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Umeona tofauti ya Ibrahim na Lutu? Neno la Mungu linasema Mungu akazungumza na Abraham akamwambia, inua macho yako katazame. Maana yake Abraham ufahamu wake ulikuwa na nuru.
Chochote alichokuwa anaamua Abraham ilikuwa ni Roho Mtakatifu anamuongoza, lakini Lutu ufahamu wake ulikuwa umetiwa giza. Yeye anachoona, anaona bonde la maji, lakini aoni aina ya watu waliopo Sodoma na Gomora. Neno la Mungu linasema watu waliokuwa wanaishi ndani ya Sodoma na Gomora walikuwa ni watu wabaya sana, lakini Lutu hakuweza kuwaona. Lakini cha pili, kulikuwa Sodoma na Gomora ilikuwa inatarajiwa kuangamizwa, lakini Lutu hakuweza kuona. Lakini Abraham aliweza kuchagua sehemu sahihi. Na kwa nini aliweza? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Abraham. Sasa swali la kujiuliza, kwenye hiyo hasara ambayo unapitia leo, wakati unafanya maamuzi, Mungu alikuwepo au uliona tu bonde la maji ukaona kwamba ni zuri linavutia? Kwenye huyo mme anayekutwanga kila siku, wakati unafanya maamuzi, Mungu alikuwepo? Kuna mwanaume mmoja alisema mke wake huwa anampiga na mwiko, ila anasubiria akilala, anasubiria alale, anampiga na mwiko wa meno. Ndio anajiuliza, akati anachagua huyo mke, Mungu alikuwepo? Kwa hiyo ufahamu unapopigwa upofu, kuna vitu ambavyo huwezi kuviona vimejificha. Lutu alikuwa akiangalia bonde ya Yordani, anaona ni bonde linalovutia, lakini ndani yake lina mtego. Na kuna baadhi ya watu ukikaa katika maisha yako, Mungu hawezi kuzungumza. Neno la Mungu linasema Lutu alipotengana na Abraham, Mungu akazungumza naye. Mungu akazungumza na Abraham, akamwambia tazama upande huu, tazama upande huu. Mimi ningekuwa ni Lutu, ningesubmit kwa Abraham, ningemwambia kokote baba utakochagua na mimi nitaenda, au nisaidie kuchagua. Lakini Lutu alivyoliangalia bonde akasema ngojeni mwai Abraham, nichukue sehemu ambayo ni nzuri, sehemu ambayo inavutia. Kwa hiyo Lutu was selfish. Kwa hiyo upofu unavyoingia kwenye ufahamu wako, unavyofanya maamuzi juu ya maisha yako, kuna baadhi ya vitu huwezi kuviona. Hicho ndio cha kwanza. Lakini cha pili, fikra na mawazo ya mtu yanaweza kukamatwa na nguvu za giza. Kila unachofikiria, kila unachokiwaza kinakuwa chini ya mamlaka ya nguvu za giza. Unakuwa hauna uwezo wa kuwa na inspiration ya Roho Mtakatifu. Kila mawazo yanayokuja ya maamuzi, kila fikra ya maamuzi inayokuja inakuwa chini ya mamlaka ya nguvu za giza. Naomba usome kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Neno la Mungu nasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Maana yake katika maombi ambayo unatakiwa kuomba, unatakiwa kumsihi Mungu kwamba kila mawazo yangu, kila fikra zangu zinatakiwa kumtii Kristo. Ndio haya maombi alikuwa anaomba Paulo. Anasema katika ufahamu wa mtu anaweza akatengenezewa ngome. Wakati unakemea ngome ya mizimu ya bibi, wakati unakemea ngome ya mizimu ya babu, kuna ngome kwenye fahamu yako imetengenezwa, na wanahakikisha hiyo ngome inakaa kama wazo. Hata mtu akija kuambia, akija kupa prophecy, nimesikia Roho Mtakatifu anasema hivi na hivi, hauwezi kumsikiliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ngome imekaa kwenye ufahamu. Na tunapozungumzia ngome, ngome sio tu witchcraft, ngome sio tu mizimu, ngome sio tu miungu. Hata kuna aina ya mawazo ambayo yakikaa kwenye fahamu yako yanageuka kuwa ngome. Kila ukitaka kupiga hatua, yale mawazo yananyanyuka, yanakuzuia. Kila ukitaka kupiga hatua, yale mawazo yananyanyuka, yanakuzuia. Ndio maana mimi kuna watu huwa siwalaumu. Mtu unamshauri kabisa, Roho Mtakatifu anasema 1 2 3, lakini huyo mtu hasikii. Kwa sababu gani hasikii? Kwa sababu kuna ngome. Kama kuna mawazo na fikra zinaweza kumtii Yesu Kristo, maana yake kuna mawazo na fikra zinaweza kutii nguvu za giza. Ndio maana Paulo akawa anasema lazima tuombe maombi ya namna hii, kwamba kila mawazo na fikra tulizonazo katika ufahamu wetu zimtii Yesu Kristo. Unashangaa mzimu wa babu unakwambia nenda kalime matikiti. Unasema huyu atakuwa ni Roho Mtakatifu, kumbe ni mzimu wa babu. Kuna ngome. Hata ukishauriwa bwana, mwaka huu usilime matikiti, hasa hapana. Siku ya kuvuna anatoka kama ngumi ya mtoto. Mungu, mbona umeniacha? Sasa mimi sikuwepo. Hiyo ni ngome. Wakati unafanya maamuzi ilikuwa ni ngome. Lakini kingine, mtu anaweza kushawishiwa kufanya maamuzi mabaya na nguvu za giza. Kuna roho ambazo kazi yake zinapoingia ndani ya mtu, kipindi ambacho huyo mtu anatakiwa kufanya maamuzi makubwa yanayohusiana na maisha yake, zinamtengenezea mazingira ya huyo mtu kufanya maamuzi mabaya. Tunaita spirit ambazo zina persuade, Spirit ambazo zinashawishi. Yaani hizo roho zinakuja kukushawishi tu kipindi ambacho unatakiwa kufanya maamuzi. Na kisha hicho kipindi hizo roho zinaachia, kwa sababu zinajua kabisa umeshakosea, wala hazina shida. Kisha anguka, kisha kumaliza zinaondoka. Kuna mfano mmoja napenda sana kutumia. Kwa dada mmoja alikuwa na miaka kipindi hicho kama miaka 6 hivi. Alikuwa na miaka 45 na alikuwa amepata watu watatu wanamwambia, bwana, sisi nataka tuende nyumbani, tuna propose sijui nini nini nini. Akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nashangaa hawa vijana wana haraka, wana haraka gani? Mimi nataka nile maisha. Anasema hawa vijana wana haraka, wanaharakishia nini? Mimi nataka nile maisha. Ana miaka 45, 45 years old. Mwanamke anasema mimi nataka nile maisha. Nikamwambia kwa hiyo hauna mpango kabisa kuolewa sasa hivi? Akasema labda miaka 3 4 ijayo. Akasema sasa hizi bado. Akasema mbona wenzetu wa Europe wanaolewa wakiwa na miaka 50, wanaolewa wakiwa na miaka 48, 45, wala hakuna shida. Ni huku Tanzania watu wana haraka. Nikamwambia funga macho tuombe. Yaani sitaki story sana, wewe funga macho. Funga macho, mzimu wa baba, mzimu wa babu unapiga kelele. Nini? Huyu tunataka tumcheleweshe kwenye eneo la uzao. Ikipita miaka 5 tumefanikiwa kwenye eneo la uzao. Na nikauliza mnafanyaje? Wasema tunamshawishi. Mnamshawishi vipi? Akose kufanya maamuzi, kwa sababu hiki ndo kipindi chake cha kufanya maamuzi muhimu. Nataka nikuoneshe mfano wa kibiblia, case study. Naomba usome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 23. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 23. Nitasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hao wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Huyu pepo anaitwa pepo wa uongo. Yaani akija huyo pepo akiingia ndani yako, anahakikisha anakudanganya na unaanza kuamini uongo wake. Hawa jamani manabii wanaenda mbele ya mfalme wanaprofesai, lakini kumbe kuna pepo wa uongo wameingia katika vinywa vya manabii. Kila anayeprofesai anakosea, kasoro nabii mmoja tu anaitwa Mikaya. Wote wanaprofesai lies. Ndio maana usiamini kila prophecy. Kama unabisha hili ninaosema, kamuulize mtu wa Mungu wa Yuda alipoambiwa na nabii mzee. Neno mzee pale inaonyesha ni mtu ambaye amekomaa kwenye prophetic na amekaa muda mrefu kwenye prophetic, lakini huyo huyo adui akamtumia, akamwambia bwana, piga msosi. Jamaa akajichanganya kwenye 18 akaenda kupiga msosi. Alipopiga msosi anarudi zake, anatokea simba. Huyo simba hataki mtu mwingine. Walikuwepo watu wengi, alikuwepo punda, huyo simba anamtaka jamaa. Alipomalizana na ule jamaa simba, neno la Mungu linasema simba kuondoka, amekaa pale pale anamlinda jamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya spirit ya uongo ambayo iliingia ndani ya yule nabii mzee. Kwa hiyo wakati mwingine hao manabii wamekaa wanaprofesai kwa mfalme, lakini kinachotafutwa kwa mfalme ni mauti. Wote wanaprofesai uongo. Hata ungekuwa wewe, wanakuja watu 450 wote wanaprofesai accurate kitu kinachofanana, lazima ungewaamini. Alafu kinatokea kijamaa kimoja kina prophesy otherwise. Usingemwamini huyo anaye prophesy otherwise. Lazima utaamini hao wengi. Utasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Wakati mwingine sauti ya wengi ni sauti ya pepo wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sio sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Wakati mwingine sauti ya wengi ni sauti ya pepo wa uongo. Kwa hiyo anaweza akaingia pepo wa uongo hapa kanisani, kwa shangaa tu ka rumors kanaanza kwenye kikundi. Ah, huyu atakuwa ni Roho Mtakatifu. Huyu kaongea, mpaka huyu kaongea, mpaka huyu kaongea. Kumbe ni pepo wa uongo ameingia. Sasa ndo kitu ambacho kinafanyika kwenye fahamu za watu. Kuna spirit ambazo kazi yake ni kukushawishi, kukutengenezea maamuzi. Unashangaa tu umeingia kwenye maamuzi, alafu baada ya kuingia kwenye hayo maamuzi kuna vitu vinaanza kutokea katika maisha yako, alafu unaanza kujuta. Nilivyokuwa nafanya haya maamuzi nilikuwa nafikiria nini? Kulikuwa kuna pepo wa uongo. Nilivyokuwa nafanya haya maamuzi sikuona hiki, kwa kuna pepo wa uongo. Unashangaa umeingia kwenye biashara iliyojaa majuto. Unashangaa umeingia kwenye ndoa iliyojaa majuto. Unashangaa umeingia kwenye mahusiano yaliyojaa majuto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya pepo wa uongo. Ndio maana ni hatari sana kufanya maamuzi haraka haraka. Ni lazima ujihakikishie Roho Mtakatifu amezungumza na wewe. Muulize jirani yako, wewe hujawahi kutana na hii roho? Au usisubirie jibu. Wewe muulize tu. Kuna sehemu aliaminiwa huyo mtu akatoa ushauri, huo ushauri ulitoa bonge la boko. Aliaminiwa sasa, ngoja tumsikilize dada bwana, ngoja tumsikilize kaka, ngoja tumsikilize mama. Na alivyotoa huo ushauri, mpaka leo huyo mtu yuko kwenye majuto. Tena kwa watumishi wa Mungu ndo hatari kweli kweli. Kuna mtu mmoja alikuwa na spirit hii ambayo tunaizungumzia, iliingia kwenye ufahamu wake.
Na ilipoingia kwenye ufahamu wake akasema, najisikia tu niache kazi nianzishe kampuni. Akaenda kwa kiongozi wake wa kiroho. Kiongozi wake wa kiroho akamwambia, mimi sikuoni ukiacha kazi sasa hivi, kampuni yako naiona bado haija stabilize na itachukua muda kustabilize, usiache hiyo kazi. Ni mdada. Sasa huyu mtumishi anamsikia Mungu kweli? Akaacha. Alivyoacha, hadi nauli ya bajaji gari akapaki nyumbani, hadi nauli ya bajaji anakosa, hadi nauli ya daladala anakosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa kuna spirit ambayo inamshawishi kufanya maamuzi yasiyo sahihi, na wakati anafanya hayo maamuzi hawezi kuona. Unajua watu wenye spirit ya namna hii, hata ukimshauri, ukimwambia Roho Mtakatifu anasema hivi, hawezi kusikia, atasema unaongea nini? Ila baada ya kufanya hayo maamuzi ndo anaanza kujuta, nilikuwa nafikiria nini nikaamua kufanya maamuzi ya namna hii. Muulize jirani yako, wewe kuna ili eneo uko salama? Unasema alitoa boko. Lakini cha nne, ufahamu wa mtu unaweza ukawekewa uzito kwenye maamuzi. Ufahamu wa mtu unaweza ukawekewa uzito kwenye maamuzi. Kuna mtu mmoja alipewa kazi, na hii kazi ni ya hela nyingi. Alipopewa kazi ya hela nyingi, akawa anasubiriwa tu apokee simu ili ile kazi ifanyike, lakini akawa apokei simu. Ikafika hatua ya pili, wanasubiria tu afanye maamuzi ili apate ile hela. Hakufanya maamuzi, ikabidi ile hela iende kwa mtu mwingine. Alafu anavyokuja kwangu ananiambia, baba, naomba tuombe, uchumi umebana. Nitamani nimwambie nenda kachukue fimbo nje. Nitamani nimwambie hebu nenda kachube fimbo nje. Nikajisahau, ujue mimi ni mwalimu, nikajisahau, kumbe niko kanisani, nimejua niko shuleni. Nitamani niseme nenda kachukue fimbo, nenda kachupe fimbo mwenyewe uilete hapa. Yaani kakosa hela nyingi kwa sababu tu ya maamuzi. Wanamsubiria afanye maamuzi, anasema subiri, wanamsubiria anasema subiri, wanamsubiria anasema subiri. Wale watu wakaichukua ile kazi wakapeleka sehemu nyingine. Walipopeleka sehemu nyingine, yule aliyekuwa anamuunganisha akasema, bwana, mimi hii hela nimeamua ni ile mwenyewe. Akasema tena, mtumishi wa Mungu, nimeenjoy kweli hii hela. Hii hela nilileta kwa ajili ya kijana wako, nilimpa kazi afanye hii kazi, lakini kila nikisubiria afanye maamuzi, afanye maamuzi. Maana yake kwenye ufahamu wa mtu kunaweza kukatiwa uzito wa kufanya maamuzi. Kitu ambacho kinahitaji maamuzi ya haraka, mtu anachukua mwaka mzima. Kitu ambacho kinahitaji maamuzi ya mwezi mmoja, mtu anachukua mwaka mzima. Naomba usome kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 16. Huyu Lutu alikuwa na shida. Kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Yaani Lutu ameshaambiwa Sodoma na Gomora inaangamizwa, lakini Lutu, neno la Mungu linasema akakawia kawia, yaani bado anajishauri. Neno la Mungu alisemi Lutu peke yake, mke wake na mabinti zake wote wanajishauri. Ameshaona malaika, ameshasikia sauti ya Mungu inamwambia kwamba tunaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, inatakiwa utoke Sodoma na Gomora. Lutu akakawia kawia. Kuna watu kinachotokea katika maisha yako ni kwa sababu kuna sehemu ulikawia kawia. Ulishasikia sauti ya Mungu, ulishakutana na encounter, Mungu anazungumza na wewe na ulipata uhakika huyu ni Mungu, lakini umekawia kawia. Sasa bora Lutu alishikwa mkono akatolewa akawekwa nje ya mji. Wewe yamkini mpaka leo uko bado kwenye mtego wa Sodoma na Gomora na ule uangamivu na umekukuta. Lutu alimwonea huruma, maana yake alipata deliverance ya kulazimishwa, wakamshika mkono wakamtoa wakamweka nje ya mji. Mimi najua Lutu alichokuwa nawaza. Lutu lazima alikuwa anawaza wale kondoo, alikuwa anawaza wale ng'ombe, sijui alikuwa Mchaga Lutu, alikuwa anawaza wale ng'ombe, anawaza wale kondoo. Malaika anamwambia bwana, toka, tunaangamiza. Mke wake wakati anatoka akatazama nyuma, sijui revelation ya waganga kuto kutazama nyuma ndo alipata hapa. Aliambiwa sitazame nyuma. Kuna revelation kwa nini aliambiwa sitazame nyuma? Yeye akageuka, alipogeuka hapo hapo mambo yakaharibika. Maana waganga nao wana revelation wanasema toka kinyume nyume. Kuna mtu mmoja akaniambia akasema, yani kwake kila akijitahidi kuingia kwenye staili ya kawaida kuingia, lazima watatengeneza mazingira aingie kinyume nyume. Akija kwa miguu, akija kwa lazima aingie kinyume nyume. Kwa hiyo kwenye hii dunia kuna vituko. Kwenye ufahamu wa mtu wanaweza ukaweka uzito katika eneo la maamuzi. Nisikilize, kuna baadhi ya vitu ukichelewa kufanya maamuzi, kuna neema inapita, kuna milango inafunga. Ndio maana nimekutolea mfano wa huyu dada ambaye Mungu alimfungulia mlango.
Wa ndoa, lakini kwa sababu ya delay ya kufanya maamuzi mlango ukafunga. Kuna mtu mmoja alipata vijana wawili, na katika hao vijana wawili kuna kijana mmoja akawa anamwambia kabisa, mimi nataka nikuoe. Mwingine akawa anamwambia mimi bado nipo nipo kwanza. Anambia mimi labda kuoa labda baada ya miaka 4 5. Ananiambia niambie ukweli, kwa hiyo nikusubirie huyo dada. Yaani wadada jamani. Ananiambia niambie ukweli, kwa hiyo nikusubirie, anataka kusubiria miaka 5, hataki huko ambaye yuko tayari kuoa. Huyo jamaa akamwambia yani mimi nitakuwa mwaminifu wala hamna shida. Wakachukua mikono yao wakachanja kidogo, wakalamba damu, wakaweka agano la kusubiriana. Walivyoweka agano la kusubiriana, ilipofika mwaka wa 4 jamaa akaoa, akamwacha yule dada. Yule dada akaendelea kusubiria, ikaongezeka miaka 4 mingine ya kusubiria, 8. Tulipokuja kuomba, Roho Mtakatifu ananiambia hao walichanja damu wakaapa kusubiri, ndio maana huyu mpaka leo bado anasubiri. Kuita tu mizimu ikalipuka, ikasema kuna damu ya agano waliweka kwamba watasubiri, ndio maana huyu mpaka leo anaendelea kusubiri. Kuna baadhi ya vitu ukichelewa tu kufanya maamuzi, mlango ukifunga huo mlango haurudi tena. Ndio maana neno la Mungu linasema wale malaika wakamhurumia, Bwana akamhurumia Lutu. Maana yake kuna baadhi ya milango ikifunga tunahitaji huruma ya Mungu. Kama sio huruma ya Mungu, hiyo milango haiwezi kufunguka tena. Anasema Bwana akamhurumia Lutu. Yaani wakamwangalia wakaona huyu hajielewi, wakamwangalia wakaona huyu ana shida. Bwana akamhurumia, wakaamua kumtoa, wakamweka nje ya mji. Na kuna watu hivi saizi ninavyoongea bado wako Sodoma na Gomora. Muulize jirani yako, wewe kuna sehemu gani katika maisha yako ambayo ulikawia sana kufanya maamuzi na ikakugharimu? Usisubirie jibu, anajua. Lakini pia tuangalie mambo yanayoweza kutokea endapo eneo la maamuzi limekamatwa. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza katokea ikiwa eneo la maamuzi limekamatwa, cha kwanza ni kupoteza muda. Lutu kwa sababu ya kukosea kufanya maamuzi akaenda kukaa kwenye bonde la Yordani kwa sababu tu lina maji. Alipoenda kukaa kwenye ile bonde alizidi sana kuongezeka, akawa na mali nyingi. Lakini wakati anatoka Sodoma na Gomora, neno la Mungu alisema alitoka na mifugo. Linasema alishikwa mkono akawekwa nje ya mji, manake kila alichokuwa nacho kilibaki Sodoma. Alipoteza miaka 20 kwenye maisha yake. Lutu alikaa Sodoma na Gomora miaka 20, lakini alipokuwa anatoka, neno la Mungu linasema alitoka yeye na mabinti zake wawili bila chochote, wakashikwa mkono wakawekwa nje ya mji. Nisikilize mpendo, kuna maamuzi unaweza ukafanya ukiwa umefanikiwa sana, lakini kwa sababu ya kukosea maamuzi, kila ulichonacho kwenye mkono wako kinaondoka kwa sababu ya maamuzi uliyokosea. Unaweza ukaingia kwenye biashara ukiwa na milioni 200, lakini kwa sababu ya kukosea maamuzi ya kibiashara unaweza ukashangaa ile milioni 200 inaondoka yote mkononi mwako, unabakia mikono mitupu. Unaweza ukaanza biashara ukiwa na mali nyingi sana, ukiwa umefanikiwa sana, lakini kwa sababu ya kukosea maamuzi, zile hata mali ambazo ulizonazo wakati unaanza hiyo biashara zikaondoka zote. Nimeshakutana na watu ambao wanaingia wakiwa wamefanikiwa, lakini wanatoka wakiwa mikono mitupu kwa sababu ya eneo la maamuzi. Na ndio maana mtu wa Mungu unatakiwa kujiombea sana popote unapotakiwa kufanya maamuzi yanayohusu maisha yako. Unatakiwa kuhakikisha unafunga na kuomba kwenye hilo eneo kabla hujafanya maamuzi. Hautakiwi kurupuka. Ukiona fursa ya biashara, omba, mwambie Roho Mtakatifu, ninashukuru kwa kuwa umenipa fedha, ninashukuru kwa kuwa mlango umefunguliwa, nioneshe huu mlango ni sahihi, niweke hela zangu. Sio unaweka hela afu unaanza kumwomba Mungu, Mungu naomba unisaidie hii hela iongezeke. Anasema mimi sikuwa sehemu ya maamuzi. Umeona mlango wa mahusiano umefunguka, kabla hujaingia kwenye hayo mahusiano, muombe Mungu akufunulie hayo ni mahusiano sahihi kabla hujaingia kwenye hayo mahusiano. Ukikosea tu kufanya maamuzi, cha kwanza kitachotokea ni kupoteza muda. Ndio kilichotokea kwa Lutu. Lutu alipoteza miaka 20, 20 years. Lakini kingine, unapofanya maamuzi ambayo hayako under inspiration of Holy Spirit, hayako chini ya Roho Mtakatifu, kitachotokea unakutana na vita ya mara kwa mara, kwa sababu unachokifanya hakiko chini ya Roho Mtakatifu. Umeamua tu kufanya maamuzi yako binafsi. Naomba usome kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14. Neno la Mungu, hiyo utasoma kwa wakati wako. Neno la Mungu linasema Lutu alipoingia Sodoma na Gomora, kitu cha kwanza ambacho kilitokea kwenye maisha ya Lutu, nasema Lutu alitekwa. Ila hatuoni Abrahamu akitekwa, ila tunaona Lutu alitekwa. Kwa nini alitekwa? Kwa sababu alikosea kufanya maamuzi. Kwa ile sehemu aliyokuwepo kulikuwa kuna vita, akatekwa. Ndugu yake akaja akamuokoa. Akatekwa, akanyang'anywa mali zake zote. Unapokosea kufanya maamuzi, ni rahisi sana kuingia kwenye vita ya mara kwa mara. Unakosea kufanya maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano, ni rahisi sana hayo mahusiano kuwa na vita. Unakosea kufanya maamuzi ya kuingia kwenye biashara, ni rahisi sana hiyo biashara kuwa na vita. Kwa mtu anayekosea maamuzi, sio ajabu huyu Mtu kutana na vita za mara kwa mara. Lakini cha tatu, neema ambayo Mungu ameiachilia katika kipindi fulani inaweza kupotea. Mungu anaachilia neema kwenye kila season. Ikifika season ya wewe kuolewa au wewe kuoa, kuna neema ya kuoa au kuolewa Mungu anaiachilia. Ikifika season ya kuanzisha biashara, kuna neema Mungu anaiachilia. Kwa hiyo ukikosea kufanya maamuzi, sio tu kwamba unapoteza muda, ila na kuna neema inaondoka. Katika kila majira unapofanya maamuzi sahihi ya kimungu, kunakuwa kuna backup ya neema ambayo Mungu ameiachilia. Ndio maana watu ambao wanafanya vitu nje ya neema wana struggle sana. Kwa nini wana struggle? Kwa sababu neema imefungwa kwenye majira fulani.